Unawaambia watu waimbe, hamumtaki Mangungu. Tuzime kidogo mziki, tusikilizane, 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 tusikilizane. Ujumbe unatakiwa ufike. Mashabiki wa Simba mnapaza sauti ya mwamtaki Mangungu. Ni kwa nini hamumtaki Mangungu?
Nisikilize nikwambia kitu kimoja. Simba kwa sasa ni siasa. Mangungu wanatuletea siasa, wanatuhujumu sisi. Umeona leo? Umeona leo?
Mabango
Umeona leo? Kwa nini watu wamekamatwa?
ili watuambie,
Kwa nini watu leo wamekamatwa? Watu wamekamatwa, wamekuja na mabango wamekamatwa. Wao sio na mechi ya Simba, wakaja watu wengi hapa.
watupe majibu. Hatutolalamika, hatutoumia, watupe majibu tu.
Watu kinini?
Mabango yamechukuliwa, si ndio?
Mtu aliyekuja na mabango wamemkamata, wametutia kwenye defender, mojawapo mwenyewe nikiwepo. Unatutia kwenye defender, maana yake nini? Kwa nini?
Kamatwa pia.
Vibaya, lazima tuwahisi vibaya kama ni uongozi.
Mabango yalikuwa na ujumbe gani? Mabango yalikuwa na ujumbe gani? Kulikuwa kuna ujumbe gani kwenye mabango?
Sawa, mabango tumeandika sisi, hakuna bango ambalo tumeandika kumshutumu kiongozi yoyote.
Mabango yalikuwa na ujumbe gani? Ujumbe gani?
Sawa, hakuna bango baya lolote. Wamewasoma mabango wanatutia kwenye defender. Mamangu mzazi defender ametutia kwenye defender. Kwa nini sasa? Lazima tuushutumu uongozi. Kwa nini leo hii watukataze mabango uwanjani?
Siasa hii.
Na hakuna bango hata moja lililomsema kiongozi yoyote. Hakuna, kwa sababu tuna mechi ngumu. Tuna mechi tarehe 25. Kupoteza mechi ya tarehe 5, kutoa sare mechi hii, hatutaki kuondoka mchezoni. Bado Simba yetu tunaipenda, sawa? Tuna mechi tarehe 25 klabu bingwa, sawa? Tunaifikiria mechi yetu ya tarehe 25. Huu mchezo wa tarehe 5 na hii ya leo tuliocheza na Namungo toa sare, viongozi wasitoe mchezoni. Viongozi wametutoa mchezoni. Kwa nini watu waliokuja na malalamishi yao na mabango wameatia kwenye defender? Ndio kinachotuuma zaidi. Si matokeo tunayopitia tunarizika nayo, lakini tarehe 25 wahakikishe tunashinda hiyo mechi.
Na kingine tarehe 25 tunaimba nyimbo ya Mangungu hatumtaki, hadi tunaimba uwanja mzima.
Tunashindaje kwa timu hii? Watu wanatuumiza.
Hamasa inaanza leo.
Tatizo ni Mangungu eh?
Tunaimba uwanja mzima tunaimba.
Yule akagombea ubunge.
Udiwani bwana, viti maalumu.
Yani yule fani yake udiwani
Udiwani viti maalum Mangungu.
Na wewe ulikamatwa?
na bango langu limechukuliwa. Askari wa kiume ananisachi, ananiingizia mikono nyuma. Nikamwambia huwezi kunisachi, niletee mtu anisachi.
Askari wa kiume.
Wa kiume. Umenielewa eh? Wa kiume ananisachi mimi. Nimebeba bango langu.
Bango lako lilikuwa la ujumbe gani?
Kabareke.
Ulikuwa umeandika Baleke?
Kabareke. Nilikuwa nimeandika Bareke. La Bareke, nimeandika Bareke. Kalichukua. Alafu ananiambia panda kwenye defender ondoka. Nikamwambia sipandi, muite askari wa kike anipandishe defender ndo nitaondoka.
Sasa mamdogo, timu imeyumba kwa matokeo.
Hatujayumba.
Mmepoteza mchezo uliopita na Yanga.
Hatujapoteza.
5 na Yanga.
Hatujapoteza. Ule wa Yanga tushamaliza.
Ule sare.
Sisi tunaangalia leo.
Simba anatafuta ubingwa wa msimu huu.
Tushachukua.
Simba anataka kwenda ubingwa. Taratibu, sasa taratibu, sasa.
Ngoja, ngoja.
Nataka unisikilize, nataka uniambie. Tunaongea taratibu, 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 taratibu.
Tulia. Tulia, tulia mwanangu. Mama Bareke, tulia.
Mabaleke.
Mama Bareke.
Nataka uniambie ni ujumbe gani unaopa uongozi wa Simba ili kuweka mambo sawa?
Mambo sawa kwenye uongozi wa Simba. Mimi naomba mwanasiasa aende kwenye siasa.
Siasa
Asha Baraka aende kwenye mziki. Au unasemaje?
Sahihi.
Umenielewa? Mangungu aende kwenye siasa, Asha Baraka aende kwenye mziki.
Basi.
Watu wechie sisi Simba yetu. Si ndo tunaumia.
Niache nimalize. Naomba niulize swali moja.
Maliza. Maliza mwanangu.
Unaweza ukaniambia Babla kwa nini kaondoka?
Hajaondoka.
Unajua tatizo hilo hajaondoka, yuko wapi?
Tunaulizwa sisi au la nani ni swali?
Viongozi wote mimi namwambia Mo alale hizi nyingi hizi.
Siasa nyingi. Siasa.
Aamke. Pale hela zake zinaenda. Ana haki ya kutriti ile ujumbe wake. Simba inamuumiza, Simba inampa hasara, ana haki.
Anatoa pesa.
Twende mbele turudi nyuma, tulieni. Sisi tunalalamika ndio, tuna haki ya kulalamika.
Mtulieni ongee.
Ila turudi kwa wachezaji wanalipwa mishahara yao kwa wakati. Kwa nini wachezaji wanacheza vile? Kama unawalipa, wewe unawalipa hela. Kwa nini wacheze vile? Kuna vitu kwenye uongozi. Leo tumesuluhu, tumefungwa na Yanga, tunaenda na Seki, tunarudi tena kwenye ligi.
Tunaenda naye.
Mimi nasema, mimi naipenda Simba kuliko hata mamangu mzazi, japokuwa nakufuru.
Sawa. Sawa.
Ila Simba tuna mechi tatu tunapoteza. Kabla hatujapoteza hizo tatu, uongozi ujitathmini. Sisi itakuja siku tutakuja kufa uwanjani. Mo akae ajue kwamba hela zake zinaenda.
Analiwa.
Asha Baraka kasoma wapi mambo ya mpira?
Maana fani yake mziki. Kashindwa kuiongoza Twanga Pepeta, ataiongoza Simba.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kasoma wapi?
Asha Baraka Twanga Pepeta Mshindo ataiweza Simba?
Huu mziki huu
Huu sio mziki, huu mpira.
tumechoka.
Au uongo?
Tunataka mashabiki wengine tuelewe kitu kimoja. Katiba yetu inasema, katiba ya Simba Sports Club, hii faida kwa watu wengine, inasema kitu kimoja tu. Tukitokea wanachama 1000 tukienda kuomba kikao cha dharura kinaitishwa. Sasa basi, wana Simba wote tunaopitia ujumbe kwa muda huu, tutoke twende pale.
Ndio.
Kwa nini naongea hivyo? Kweli tunalalamika, hatutaki, hatutaki, hatumtaki Mangungu, hatumtaki, hatumtaki. Lakini Mangungu tukisema hatumtaki, anayemfukuza Mangungu nani? Nani? Sisi ndo tunamchagua.
Sisi hapa.
Sisi ndo tuna haki, sio ya kupiga kelele kama hivi. Tunapiga kelele kwa sababu tunaumia, ila tukirudi kwenye taratibu tunatakiwa tuende kule. Mo hii hapa ichukue, una haki ya kutreat unachotreat.
Analiwa hela.
Hela zako zinapotea.
Mo anapoteza hela.
Tulegeshe babla, tutafutie watu waliosoma. Usiwachukue hawa si wakina si Kajuna si Mwajuma si nani.
Asha Baraka jamani, jamani Asha Baraka amesoma wapi?
Wa nini?
Huyu Asha Baraka kasoma wapi?
Mpira pesa. Watu wanabebana, mtu anapewa milioni 5, anapigiwa kula anapita.
Yule mziki.
Wewe tu sema mwenyewe Asha Baraka ana haki ya kushiriki Simba kuongoza.
Mziki na mpira wapi na wapi? Huyo Asha Baraka mziki na mpira wapi na wapi?
Hizo hayo maoni au wanachama 1000 wanapatikanaje?
Tupo.
Hao wanachama 1000. Nafikiri wana Simba wengi wanaongea na wanapiga kelele.
Tupo.
Ikifika kipindi cha kwenda kutafuta kadi za chama au za timu, watu waifaa kabisa na kazi zao. Ila kwenye haya ndo wengine wenye Simba yetu wote nafikiri mnaniangalia na mnanisikia.
Tunakuona kaka, tunakuona.
Tuliokuwa na kadi tunahitajika kuwa 1000. Tukaitishe kikao cha dharura. Sisi si ndo tuliopiga kura kuchagua uongozi?
Ndo manake
Sisi ndo tuna haki.
ya kumtengua.
Haki tuliokuwa nayo sisi ya kumtengua yoyote, kasoro tu ile 49, ila hatuiwezi. Kwa nini 49 hatuiwezi?
Hivyo hivyo mwanangu.
Ilitengenezwa nafasi hii inakuja kwa Mangungu, sio kwa ubaya. Ilitengenezwa nafasi ya mashabiki kwamba tuweke pesa. Mpaka leo kuna shabiki aliweka pesa na hatujapewa utaratibu wowote kama mashabiki. Sasa ngoja, sasa tunaweka hela vipi?
Yule bla bla nyingi. Kwanza Mangungu mlevi.
Leo utasemaje Mo eti Mo tuachie timu yetu?
Pombe na mpira wapi na wapi?
Wewe sisi hela tunaweza kuwalipa wachezaji?
Mlevi yule alafu.
Turudi nyuma, Fili alikuwa hachezi, oh Fili anaumwa.
Haya.
Viongozi wanachukua 10%. Ndio maana wachezaji hawa hawachezi mpira.
Hajitumi, hajitumi, hajitumi kabisa.
Si unanielewa?
Wewe waambie mwanangu, waambie.
Wachezaji na hawa viongozi wa Simba wanachukua 15%. Mfano tu mdogo, kuna sijui akina yule pale mtoto wa mgosi huyu nani, Mohamed Musa.
Uchilunda leo umemwona?
Yule Mohamed Musa yule utasema yeye analipwa milioni 8 yule. Toka Zanzibar yule. Yule alicheza Simba B, mimi nimecheza naye. Yule utasema yule analipwa milioni 8 yule. Analipwa.
Hapana.
Ila kuna kiongozi bana, wewe twende kwa sababu we utapewa, utapata gari, twende. Hela ikiingia mwisho wa mwezi 4 anapewa na nani 4 wewe?
Anachukua.
Yule kapewa nyingi milioni 2.5.
Jamani.